Nilikuwa nafuatilia juzi ziara ya naibu waziri, nikaiona scenario ya Mkalama. Nikaona scenario ya Mkalama. Mkoa, uongozi wa mkoa wameona wale watumishi wamefoji, kwamba eneo alilotakiwa ajengee inchi 6 yeye kaweka 4. Eneo ambako alitakiwa aweke mawe triple 47 yeye kaweka 24, na jengo limejengwa hivyo la serikali. Vyumba 8 alitakiwa aweke katika vyumba 8 ambavyo vilitakiwa aweke mawe, ameweka vyumba 6 tu na akamaliza. Mkoa wameliona hilo tatizo, wamechukua hatua. Na naibu waziri kafika, amezipata zile taarifa, zinaenda sambamba na mkoa alivyoona, na taarifa nilizonazo ipo na eneo lingine walifanya hivyo hivyo kwamba BOQ inasema hivi, wanakatakata. Ukikatakata hivyo unafanya unapata sehemu ya fedha pale. Serikali inalipa kwa gharama ile iliyoonyeshwa na BOQ. Ndio tunakaa baada ya muda fulani jengo linaufa. Serikali imetoa fedha zile zile. Tulitoa milioni 500 500 za vituo. Wilaya zingine milioni 500 wamejenga majengo 7. Wanatokea wilaya zingine wamejenga majengo 5 kwa fedha ile ile. Hili haliwezi likawa jambo linalokubalika. Hili halikubaliki. Tunaoneana aibu kuchukua hatua. Why? Why? Alafu watumishi wanakuja kwamba kwa kuwa mmetugundua basi ngoja tutabomoa tuweke upya kwa gharama zetu. Yaani kwamba majengo ya serikali sasa hivi yanajengwa na watu binafsi. Utetezi wa kijinga kabisa huo. Kwa hiyo tusipogundua imetoka. Fedha ya serikali imekwenda imepigwa panga kwa kutokutekeleza BOQ. Sasa watendaji wetu kwa mujibu wa sheria, na hatutaki kuvunja sheria, watendaji wetu ninyi ndio maafisa nidhamu za watumishi wa umma. Mkienda mkawa mnalindana, tutawafanya wahalifu wawe na nguvu sana ndani ya serikali. Ndio. Haya hayawezi kukubalika. Kwa taarifa zilizo kamili namna hii, hapa hatuonei mtu. Ndio. Si umeisoma BOQ ukaielewa? Umelipwa kufuatana na BOQ. Kwa nini umeenda kuweka tofauti? Tuliposema milimita 16, kwa nini umeweka 6?
Then tukishajua we pardon them. Ah, basi sawa hivi na hivi. It can't be, hii haiwezi kuwa sahihi. Hiyo haiwezi kuwa sahihi. Inawezekana watu wanakuwa na ujasiri namna hiyo kwa sababu wanajua watakuwa protected. Unawezaje kuwa na ujasiri wa kupindisha uamuzi kwa kiwango hicho? Na nimeambiwa watu wako kazini mpaka sasa. Kwa hiyo amekuja maneno hayo hayo kwamba haya ni maneno ya wanasiasa. Sasa naelekeza hawa wasimamishwe kazi. Na Mheshimiwa Waziri, muandikie mtendaji mkuu wa TAKUKURU apeleke akachunguze, tujue huu mtandao. Peleka TAKUKURU, hii isiishie tu ndani ya wizara. Peleka TAKUKURU wakafuatilie, wafuatilie maeneo yote ambayo yana dukuduku za matumizi mabaya ya rasilimali za umma. Peleka TAKUKURU. Na michezo hii ipo. Nishaona maeneo na maeneo mengine. Unapeleka fedha mahali, wanasema hii rudisheni, ililetwa kimakosa. Unapelekaje fedha kimakosa wilaya 10, 20? Na fedha yenyewe sio ndogo, milioni 500. 500, 500, 500, 500. Alafu useme hii ilienda kimakosa. It can't be. Unapelekaje kimakosa namna hii? Unapelekaje kimakosa namna hii? Katibu Mkuu, hawa watu wasimamishwe maeneo yote haya ambayo yana dukuduku, wasimamishwe, na ikigundulika ikathibitika kama hivi ushahidi unavyosadiki hivi. Nilisema nilienda na pale wapi hapo Kigamboni, tume imeshaundwa, ina mtu wa TAKUKURU, ina mtu wa mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali, ina mtu wa financial intelligence, ina mtu wa TAMISEMI, ina mtu wa ofisi ya rais, ina team technical complete yote imesema hawa wameiba. Tunatafutaje dirisha la kuwasaidia wabaki? Hawa si wa kuhamisha. Ikishathibitika hivyo wafukuzwe, wafukuzwe, watu wajifunze kwamba kugusa mali ya umma. Unajua mkiwa ofisini hivi na mnapata mshahara, mnaweza mkadhani fedha hizi Watanzania wanazolipa ni ziada. Wanajibana, mwingine anafanya kabiashara kake, hampi mtoto wake hata kitumbua, abakize nauli, alipe na ushuru. Alafu watu wengine wanaenda wanafanya kwa makusudi hivi, wanakwapua. And then tunaweka huruma kwao. Haiwezi kawa sawa. Popote penye tuma pelekeni TAKUKURU. Ongeza na vyombo vingine vinavyochunguza. Ikishathibitika hao wasihamishwe, wafukuzwe. Katibu Mkuu wa Utumishi, kwani hao ILO wamesema watu hata wakiiba kwa kuwa walishaajiriwa wasifukuzwe? Ndio iko hivyo sheria hii. Sasa tunaogopaje watu ambao wameharibu tusiwatoe? Mnamhamishaje mtu aliyeharibu? Afukuzwe. Ndio. Hawa peleka TAKUKURU, wakishathibitisha Mheshimiwa Waziri, wafukuzwe hawa. Na waelekeze TAKUKURU watuangalizie kama kuna mtandao unaofanya hizi shughuli.
Haya mambo ni serious, sio siasa. Ndio, hii sio siasa, ni serious. So maeneo yote ambayo yana dukuduku nizipate hizo taarifa. Na bahati nzuri Mheshimiwa Waziri pamoja na Katibu Mkuu mlinipitisha kote huko. Peleka TAKUKURU. Wathibitishe, tuwafukuze hao waliofanya hivyo.